Ni sasa Production kwa mara nyingine tena wanakuletea Kihoro Film.
Malaya mkubwa wewe. Barazuli mkubwa wewe, mtoto uliyeshindikana. Hebu mwangalie kwanza.
Wewe unaongea nini? Mbona sikuelewi? Naona unalopoka lopoka tu bila mpangilio.
Ni bonge la filamu litakalosuza moyo wako.
Amefariki dokta. Oh my God.
Kutana na wasanii mahiri wenye vipaji halisi nchini. Blandina,
Na kama unaona kazi za humu ndani kwako zimekushinda, tafuta house girl akusaidie. Na si mimi.
Eshak, Diego na Loz. Kihoro Film chini ya mwongozaji wako Mshinde Jumanne. Sasa ipo madukani. You lose you die.
Tani yote yani kuniacha.
Zamzam, kwa mara nyingine tena napenda kuchukua nafasi hii kukusisitiza mke wangu mpendwa. Dhamana niliyokupa ni kubwa sana mpenzi wangu. Kwa hiyo please, please, please Zamzam, naomba usinitende.
Shedrack, na mimi kwa mara nyingine na kuhakikishia kwa 100% kwamba siwezi kusaliti. Wewe ni sawa na mkombozi wangu.
Okay, nafurahi sana kusikia hivyo. Na nafikiri wewe mwenyewe Zamzam unaweza kuwa shahidi yangu. Umekuja pale nyumbani kwangu ukanikuta namiliki jumba la kifahari, magari ya kisasa na uwezo mkubwa tu wa kipesa. Lakini kamwe sikuthubutu kuchukua mwanamke kuishi naye, sababu najua 90% ya wanawake ni watu wenye matatizo.
Ni kweli wanawake wana matatizo, lakini sio wote. Na mimi jinsi dunia ilivyonifundisha na kuhakikishia kwamba siwezi kukusaliti.
Hii ni mara ya tatu sasa unanithibitishia hivyo, na mimi binafsi najisikia faraja sana. Nami nimeheshimu sana matatizo yako, ndio maana nimejitokeza kukusaidia na kushauri Zamzam. Nafasi uliyoipata ni nafasi adimu sana katika dunia hii. Watu wengi walitaka nafasi hii, lakini nimekupatia wewe. Please Zamzam, naomba uitumie vizuri.
Hilo usijali Shedrack. Ila nami nakuhakikishia, nadhani itakuwa ni kwa mara ya 4 kwamba sitokusaliti.
Okay Zamzam, asante sana kwa majibu yako mazuri. Na mimi binafsi kama mumeo sasa naahidi kukupatia kitu chochote utakachokihitaji katika maisha yako, kiwe kina gharama yoyote au kinapatikana mbali sehemu yoyote, mimi nitakifuata. Ninachotaka uwe na furaha, uwe na riziko na uwe na amani katika moyo wako. Labda kama ukiniambia nikupatie mwezi au jua, nitashindwa kuvifuata angani. Lakini kama kitu kipo duniani cha gharama yoyote, nitakupatia mpenzi wangu, utulie.
Hivyo ulivyonipa vinatosha sana Shedrack. Hivyo vingine ni vya ziada tu, si vya lazima.
Okay mpenzi wangu, tupate vinywaji. Unajua nini? Leo kutwa nzima nilikuwa nikitafakari swala lako juu ya yale maombi yako ya kutaka kupata dereva wa kuendesha. Binafsi nimeona ni ya msingi sana. Hata mimi nimeona ni vyema kama tutatafuta dereva ya kuzungusha zungusha katika misafara yako. Ila tu cha msingi ni kwamba hayo yananipeleka mimi asubuhi Kazini, alafu jioni saa 10 ananipitia, ananirudisha. Huo muda mwingine wote itakuwa ni kwa ajili ya kuzungusha zungusha katika misafara yako.
Hapo tu ndio napokupendea Shedrack.
Na hili swala litakuwa sio la kudumu, ni kwa muda tu. Maanake nimeongea na rafiki yangu George, amesema kwamba Christmas atakuja kula hapa nchini Tanzania. Na tangu anaondoka kwenda Amerika, zawadi yake kubwa aliniahidi kwamba ataniletea gari.
Wow.
Kwa hiyo amesema kwamba ataniletea gari akija Christmas. Kwa hiyo akileta hiyo gari utaitumia wewe, kwa sababu mimi binafsi nimeizoea sana baluni yangu ile. Kwa hiyo utabaki unatumia ile, alafu mimi nitatumia, utatumia itakayokuja, mimi nitatumia ile gari yangu. Kwa hiyo kwa kifupi nipo katika mchakato wa kutafuta dereva.
Yaani hapo tu ndo napokupendea Shedrack. Okay, sawa basi. Acha tulale mpenzi.
Okay.
Karibu sana Jonas.
Asante.
Jisikie uko nyumbani. Karibu kae.
Asante.
Jonas. Karibu kae.
Asante.
Alafu Jonas, sijui utakuwa unapendelea kinywaji gani?
Maji ya kunywa tu yananitosha.
Jonas. Hata juisi?
Ah, mna maji.
Okay then. Janga kuletee.
Asante.
Karibu.
Asante. Maisha yalikuwa mabaya.
Jonas. Hello honey. Honey. Huyu anaitwa Jonas. Ni kijana ambaye nilikuwa naye mtaani kipindi kile. Jonas, huyu anaitwa Shedrack.
Yeah.
Huyu ndiye mume wangu. Na kwa namna nyingine unaweza kusema ndio mzee mwenye nyumba.
Nashukuru sana kwa habari yako brother.
Nzuri sana kijana. Karibu sana.
Asante sana.
Jisikie uko nyumbani.
Asante.
Okay.
Mpenzi, na mazungumzo muhimu sana na wewe. Nakuomba tuje tuzungumze.
Oh, usijali sweet. Leta habari.
Hani, nafikiri Unakumbuka ile issue ya jana tulizungumza usiku kuhusiana na mimi kunitafutia dereva ili awe ananiendesha katika safari zangu za hapa na pale?
Ya, nakumbuka vizuri sana.
Basi mpenzi, mimi nimeonelea nikusaidie. Na kwa bahati nzuri nimefanikiwa kumpata dereva ambaye ndio yule pale Jonas.
Labda tu kijana nikuulize swali moja. Sijui una leseni halali?
Ndiyo blaza, nina leseni halali na nina uzoefu na kazi takriban ya miaka 3 sasa.
Good. Sasa mimi nafikiri hakuna tatizo. Ila tu bwana mdogo, naomba kesho asubuhi au muda wowote utakaopata nafasi, kwa kuwa kesho ni weekend, uniletee leseni yako nikague. Kama kweli leseni yako itakuwa halali, nitakupa kazi.
Nashukuru sana.
Sweetie, kuna la ziada?
Hapana, nashukuru sana mpenzi.
Okay.
Well, everything is alright.
Asante sana.
Ila acha mimi nikutoe basi.
Hamna tabu.
Karibu tena. Jonas.
Yeah.
Come here.
Asante sana Zamzam kwa kunifanyia mpango wa kazi nzuri na yenye mshahara mzuri. Manake da maisha yalikuwa yamenikamata kinoma yani.
Jonas bwana. Usijali kwa hilo. Ila nafikiri huu ndio wakati wako mwafaka wa kulipa fadhila zangu.
Fadhila?
Jonas, nafikiri unakumbuka siku ya kwanza nilipokutana na wewe, nilitokea kuvutiwa na wewe sana.
Yeah.
Na nahisi huu ndio wakati wako wa kunikabidhi moyo wako dear.
Hapana Zamzam. Hilo swala litakuwa gumu sana kwangu. Na kwa nini unafanya hivyo wakati una mumeo ambaye mnapendana?
Jonas, nani kakwambia nampenda Shedrack? Nililazimika kumpenda Shedrack kwa kuwa tu alinisaidia katika kipindi kigumu cha maisha yangu. Lakini moyo wangu umedondokea zaidi kwako Jonas. Please, just keep me your heart.
Hata kama Zamzam, kamwe siwezi kumfanyia ubaya kiasi hicho na mume na mwenzangu. Na isitoshe, namshukuru sana Shedrack kwa kunipatia kazi.
Shut up Jonas. Hivi unajiona mjanja siwe? Unajifanya mjanja wewe? Jonas, hebu jiulize, bila mimi wewe ungemwonea wapi Shedrack? Hebu jiulize, bila mimi ungemwonea wapi Shedrack wewe?
Unanipiga kibao nikakubali? Unanipiga kibao unanifunza katika swala zima la mapenzi?
So what are you going to do?
Hapana, no, no, I can't do that, okay? Japokuwa wewe umenipeleka, hata kama angeamua kukataa, angekataa. Na isitoshe, na mke wangu.
What?
Na mke wangu.
Hey, Jonas unasemaje? Naomba usinipande kichwani Jonas. Hey, na naomba usinifanye mimi ni mtoto mdogo kiasi hicho. Wala mimi si mpumbavu kiasi hicho. Nafikiri unakumbuka vyema Jonas, nilipokutana na wewe mara ya kwanza kabisa, uliniambia pindi nitakapokutafutia kazi ndipo utakaponikubali. Sasa naona leo unanipanda kichwani, si ndio? Unanipanda kichwani? Hey, Jonas. Okay. Laiti Utaendelea na msimamo wako huu huu, basi jua leo hii hii kazi huna.
What?
Na atakaporudi Shedrack nitamwambia asihitaji tena kuendeshwa na mtu kama wewe, na isitoshe umenitongoza.
Ha?
Sasa Jonas, nahitaji kujua na naomba unijibu Jonas. Umekubali au umekataa ombi langu? Jonas, are you deaf?
No. No, no, no.
Naomba unijibu. Umekubali au umekataa ombi langu?
Kwa kuwa nina shida ya kazi, itanibidi nikubali tu binafsi.
Good.
Mpatie wife hii faili, sawa?
Eh.
Alafu mwambie aje mara moja haraka sana, nataka kuongea naye.
Charles, umeingia saa ngapi?
Samahani boss. Mzee yupo nje. Yupo nje hapo kwenye gari, amesema atelemki kutokana na haraka sana. Na hivyo amesema niletee mafaili yake umwekee ndani. Na hata hivyo amesema anakuhitaji mara moja.
Zamzam.
Sasa Jonas.
Sitawezi. Sasa Zamzam, mzee yuko nje, mimi utanisaidiaje sasa?
Jonas, tulia basi nikaongee naye, na mimi unafanya hivyo unanichanganya sasa Jonas. Wewe subiri, subiri, mimi naenda nje naenda kuongea naye, kila kitu kitakuwa sawa. Jonas, tulia bwana. Hello sweetie.
Hello honey. Eh bwana, nina haraka sana ndio maana sikuteremka ndani ya gari. Nimepigiwa simu kutoka Moshi kwamba ile mizigo yangu nakwambia inaingia leo airport. So ameishusha kia bwana Moshi. Yaani nimechanganyikiwa kabisa. Hivi hapa inabidi niwahi huko.
Na kwa sababu mimi mipango yote nilikuwa nimefanya Dar es Salaam Airport. Kwa hiyo kama ameshusha kule lazima tu itakwama. Ndio maana nimeonelea niende mimi kufuatilia hiyo issue sasa hivi.
Kwa hiyo si ungeingia tu hata ndani mpenzi, lakini
Hapana, sitoweza kweli. Huyo Jonas mwenyewe nimeona nisimpigie simu. Ni drive mwenyewe niende sasa hivi. Kwa hiyo yani itabidi niende tu sasa hivi.
hani, kwa utachukua muda gani sasa?
Mimi nahisi itachukua hata siku mbili kwa sababu swala lenyewe ni zito kidogo. So unajua mambo yenyewe nilikuwa nimefanya huko. Kwa hiyo itachukua kama siku mbili tu. Lakini tutakuwa tukiwasiliana.
Sawa, japokuwa siku mbili nyingi mpenzi.
Usijali.
Okay, just give me a kiss.
Bye.
Bye.
Okay.
Mpenzi. Ndani ya hivi wewe Chazi, umeajiriwa ndani ya nyumba hii ukae getini au ingie ndani uangalie watu wanafanya nini?
Naam bosi. Samahani bosi. Ila mimi nilikuwa nimekuja kuchukua maji ya kunywa.
Kelele, kelele, kelele. Na ufunge domo lako. Mnafiki mkuu. Asubuhi yote mwenye kunywa nini? Asubuhi yote mwenye kunywa nini?
Ndio wapo.
Unakunywa gongo, unakunywa gongo, unavuta bangi, unakunywa zuki.
Jonas, haina haja kupigizana kelele na paka kama huyu.
Samahani.
Sikiliza we paka. Hivi ninavyoongea na wewe sasa hivi, naomba kakusanye kila kilicho chako ndani ya nyumba hii. Nakuomba Chazi, usithubutu kukanyaga ndani ya nyumba hii, maana atakaporudi Shedrack nitamwambia kwamba uliingia chumbani kwangu then ukanibia shilingi 500,000 alafu ukatoka nazo.
Yeah. Na ukome kufuatilia kitu ambacho
Na tena hapo uzoe, umesikia? Uzoe ndio uondoke, umesikia?
Ndio bosi.
Sasa hivi anaenda.
Ndio bosi.
Wewe Chazi. Vipi wewe Chazi? Hebu zunguka tuongee vizuri.
Nipaki basi kukuteni pembeni.
Ah, nisubiri mimi, ngoja nipaki mimi gari. Chazi.
Ndio bosi.
Uliona bora uniibie pesa zangu ukimbie nazo. Ulijiona mjanja sana kuniibia mimi shilingi 500,000, si ndio? Sasa angalia dunia inavyokufundisha. Wewe ulikuwa sio mtu wa kusukuma mkokoteni wa kuuzia maji Chazi. Kiko wapi sasa?
Nilijua tu kwa kuwa walishasema kwamba watanichongelezea na ndio maana niogopa hata kutafuta bosi wangu. Lakini kaa ukijua kwamba mimi sijakuibia na sitarajii kuja kwa mwizi katika maisha yangu. Kama maisha yakinishinda, bora nirudi tu shamba nikalime.
Sikiliza Chazi, usinifanye mimi mtoto mdogo kiasi hiko. Kama kweli hukuniibia pesa zangu, kitu gani kilikufanya ukaondoka nyumbani kwangu tena kwa kutoroka?
Okay bosi Shedrack. Ni kwamba ilikuwa hivi.
Wewe paka. Hivi ninavyoongea na wewe sasa hivi, naomba kakusanye kila kilicho chako ndani ya nyumba hii. Nakuomba Charles, usithubutu kukanyaga ndani ya nyumba hii, maana atakaporudi Shedrack nitamwambia kwamba uliingia chumbani kwangu then ukaniibia shilingi 500,000 alafu ukatoka nazo.
Yeah. Na ukome kufuatilia kitu ambacho
Sio siri Charles. Siamini kabisa unachokiongea. Yaani siamini, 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 siamini. Charles, tafadhali naomba nikuulize kitu kimoja na usiniongopee. Una uhakika na maneno unayoyasema?
Bosi, nina uhakika mtupu. Na kama uamini, wewe wategee mtego, ipo siku utawanasa.
Okay Charles. Hata siku moja uoga sidharau maneno ya watu. Mimi binafsi nikikumbuka jinsi tulivyoishi, nilishangaa sana nilivyosikia umeniibia shilingi 500,000. Nilikuachia nyumba yangu karibu miaka 6 unaihudumia vizuri. Kwa vyovyote kutakuwa kuna ukweli katika kauli yako. Sasa sikiliza, mimi nina haraka kidogo, nawahi kwenye kikao cha kiofisi.
Ndio.
Chukua hii pesa. Ushaona eh? Kesho unipigie simu. Ushaona bwana. Na hii business card yangu. Hakikisha tunawasiliana ili tujue jinsi gani ya kufanya kuwakamata wale paka wakubwa wale.
Sawa bosi, mimi niko tayari kusaidia kwa swala hili.
Okay Charles, niache mimi niende. Haya boss, safari njema. Hello? Nani unaongea? Ehe, Charles, okay. Tena umepiga simu wakati mwafaka kabisa. Okay, ni kwamba tayari nataka leo tufanye ile kazi yetu. Mimi nimeshawaongopea kwamba nasafiri wale watu na wanajua mimi sasa hivi niko airport. Sasa cha msingi wewe chukua taxi, nenda mpaka karibu na nyumbani kwangu pale paki jirani, ufuatilie. Ehe, uangalie yule Jonas kama atakuja pale. Alafu kama endapo watatoka, wewe toka nao. Wafuatilie popote watakapoelekea. Ushaona bwana? Na hata kama hawatotoka, basi wewe kaa pale pale usiondoke, hata kama mpaka saa 7 usiku tuwafumanie mule mule. Kuhusu swala la pesa nini ile tax, usio na wasiwasi kabisa, tutampa pesa atakayotaka. Okay Charles, fanya kama nilivyokuagiza. Okay.
Punguza mwendo, punguza mwendo. Nyumba yenyewe ndio hii hapa, sawa?
Okay.
Sasa hii paki hapa.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Yes, hapo hapo. Panatosha. Ehe. Gari yenyewe hii hapa inakuja. Umeona ile pale?
Sawa sawa. Ndio.
Sasa ile gari ile itakuja hapa.
Ndio.
Umesikia bwana?
Ndio.
Kama itapaki, sio itapaki, sio itaingia ndani. Lakini lengo ni kwamba mimi ataka wakija kama wakitoka tuifuate gari mpaka mwisho wake.
Sawa sawa.
Umesikia?
Sawa sawa.
Yaani ndio kazi hiyo.
Okay. Sawa sawa.
Huyo ndio kijana mwenyewe. Sawa bwana.
Sawa sawa sawa.
Kama akitoka tutatoka naye, na kama akibaki umomo basi tunakaa hapa hapa. Yaani kuhusu masuala hilo sio na wasiwasi, au sio bwana?
Sawa sawa.
Nadhani unajua mwenyewe, au sio?
Sawa sawa. Hamna tatizo.
Poa.
Airport.
Ya, nimempeleka mpaka airport, ila ndege ambayo atakayoondoka nayo ni ya saa 9 alasiri. Na nimemwacha lakini bado hajasafiri. Ila ameniambia tu ni wahi. Si unajua mambo ya hapa na pale.
Afadhali ulivyoondoka.
Eti eh?
Manake nilikuwa nimekumisi mpenzi.
Mimi nashauri kitu kimoja tu leo. Sio vizuri tungetumia hapa. Aiza guest au nje yote eneo la nje, lakini sio hapa nyumbani.
Iwe hapa, iwe ndani, popote pale, cha msingi ni kusherehekea tu.
Sio vizuri kutumia hapa. Ghafla bonge linaweza likarudi, si unajua lile minyama lile likika.
Okay, acha mimi basi nikajiandae.
Okay.
Vizuri sana. Sasa hapo dereva, kazi kwako sasa. Umesikia? Yaani wepesi wako. Sasa sijui anaelekea wapi, nifuatilie mpaka wanapofika. Sasa wanakuja. Usiwaache bwana, jino kwa jino, yaani wakinipotea tu bwana. Yaani wakinipotea tutakorofishana. Sawa sawa.
Hello Charles. Nipe taarifa inavyokwenda.
Halo boss. Ni kwamba kazi imekwenda vizuri kama ulivyopanga. Hapa nilipo nipo maeneo ya Tabata, kuna guest moja inaitwa Fanvilla Guest. Hapo ndipo mkeo na Jonas walipoingia boss.
Okay, vizuri sana. Sasa kwa kifupi unatakiwa uwafuatilie zaidi. Hiyo guest mimi naifahamu fika, hiyo Fanvilla naifahamu vizuri. Si hapo Tabata? Ehe, kwa hiyo na wewe ingia kwenye hiyo guest kama wameingia hapo. Na wewe chukua chumba. Kwa vyovyote vile watakupa kitabu cha kuandika. Lazima na wao watakuwa waliandika pale. Kama hajaandika Zamzam basi atakuwa ameandika Jonas. Kwa hiyo utaona tu jina lao na chumba walichopo. Au la, kama utashindwa kufanya hivyo basi kama utatumia umakini wote wa kuwafuatilia kuona chumba walichoingia pia ni vizuri. Ninachotaka mimi nijue chumba walichoingia.
Sawa boss. Tafanya kama ulivyoagiza. Okay basi. Sasa bwana, sasa nisubiri basi kidogo kwa sababu nimalizie mambo fulani. Okay. Mimi nawe tutakuja kumalizana, sawa? Poa poa.
Uncle.
Karibu.
Asante saizi.
Salama tu.
Habari yako?
Asa, mambo vipi?
Salama.
Kuna nafasi?
Eh,
Okay, basi naomba chumba.
safi tu, karibu sana.
Asante. Naweza kupata chumba?
Ya, unaweza kupata.
Okay. Naomba basi nijaze.
Vipi, mbona unakuwa unatizama mwenyeji sana hapo?
Sijali. Nipe funguo.
Yes, Charles.
Ndio.
Vipi?
Safi tu.
Vipi umefanikiwa kuwafuatilia chumba walichoingia? Una uhakika umeona chumba kabisa unachoingia?
Nimefanikiwa. Nimefanikiwa boss, najua.
Chumba namba ngapi?
Ni chumba namba 3.
Okay. Sasa so siri Charles. Yaani roho inaniuma kweli kabisa. Roho inaniuma kweli kweli yani.
Boss, lazima ikuume. Nadhani kama unaona gari yako imepaki hapo. Watu wapo ndani wanaharibika huko. Lazima ikuume.
Mpaka nasikia joto, nasikia joto.
Pole sana. Lete nguo.
Sasa ndio. Umesikia Charles? Ngoja kwanza nimpigie simu. Nione ataniambia kitu gani. Mimi leo naye huyu.
Sawa sawa.
Maana washenzi sana rafiki yangu. Hello my dear. Vipi Zamzam?
Habari nzuri tu. Vipi mpenzi, umefika salama?
Ndio nimeshafika na nashukuru nimefika salama.
Kwa unategemea kurudi lini mpenzi?
Nafikiri nitachukua muda kama wa siku 3 hivi au siku 4.
Siku 3 nyingi bwana, fanya siku 2.
Usijali mpenzi wangu, wewe vumilia tu. Maana kazi zenyewe nimekuta ni nyingi kiasi, lakini usijali, mimi mwenyewe nimekumisi sana mpenzi wangu.
Okay, bye.
Oh. Unajua nini? Najisikia raha kweli.
Bosi. Calm down.
Unajua anavyoniambia?
Anakwambiaje bosi?
Eti uko nyumbani ananipikia, sijui amenimisi, sijui nini. Okay, sikiliza Charles. Hakuna haja ya kupoteza muda. Kwa kifupi hili swala niachie mwenyewe. Hii kesi naimaliza mimi mwenyewe. Wewe kazi yako imeshaisha.
Hata pale pale dukani ulipochukua hela jana, mwambie akupe 300,000. Nimeshamwachia maagizo yote yule jamaa. Ushaona? Wewe nenda, niache mimi mwenyewe. Sawa Charlie?
Sawa bosi. Ila kitu kimoja, mimi ningependa bosi usifanye madhara yoyote kutokana na sheria inaweza kuchukua mkondo wake.
Sio na wasiwasi wote. Wewe niachie mimi, ushaona. Mimi mwenyewe ni mtu mzima na nina akili zangu timamu. I know what I do, ushaona bwana. Mimi ninachotaka ni kwenda kuwaonyesha kwamba mimi nimejua kitu anachokifanya basi. Kwa hiyo usiwe na pressure, ni wewe nenda zako.
Mimi nakuamini bosi.
Sawa.
Haya.
Nimesema chumba hapa?
Ni chumba namba 3.
Nenda Charlie.
Haya.
Unajiamini ile siku ya kwanza tu nilipokutana na wewe. Kwa kweli nilivutika moyo wangu, isipokuwa nilikuwa namuogopa yule bonge.
Mpenzi, mimi binafsi siku ya kwanza nilipokutana na yeye,
Yeah. Ikawaje?
yaani nilijisikia kama sijui nimezaliwa katika dunia gani tena nyingine. Nakupenda sana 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 mpenzi wangu.
Hata mimi pia kwa kweli siwezi amini upendo wangu jinsi gani ulivyo katika moyo wangu.
Unaipenda kiasi hicho?
Yaani nakupenda zaidi na zaidi na zaidi. Na tena sasa nasumbua.
Nadhani atakuwa ni mhudumu. Unakumbuka tuliagiza chips na kuku?
Oh. Karibu. Peter.
Habari zenu waheshimiwa. Na wasalimia wapenda nao. Jamani, mbona hamwitikii salamu yangu? Sinaongea Kiswahili fasaha. Wapenzi, watu mnaolijua huba na penzi la dhati, naombeni mnijibu salamu yangu. Habari za saizi jamani. Okay, inawezekana labda hamtaki kujibu salamu yangu kwa kuwa nimewharibia starehe zenu. Lakini si lengo lenu, sio lengo langu. Mimi nilichokifuata hapa bwana Jonas, nahitaji funguo tu ya gari yangu. Nimepita nje hapo nikakuta gari yangu imepaki. Nahitaji funguo ya gari yangu. Naomba funguo. Jonas. Funguo hii hapa bwana Jonas. Funguo hii hapa. Okay jamani. Samahani sana kwa kuharibia starehe zenu. Mimi naenda wakubwa.
Mume wangu. Mume wangu.
Oh, mke wangu mpendwa, la azizi, barafu wa moyo wangu, mtoto roja huba, unasemaje mpenzi?
Naomba nisamehe.
Shut up! Pumbavu mkubwa wewe. Unaniambiaje? Unaniambiaje mimi wewe? Na tafadhali, naomba usinipandishe mizimu ya kwetu. Unaniambia nifanyaje? Nifanyaje? Eti hey, nisamehe mume wangu. Wewe mwana wewe mwana hey. Wewe tafadhali naomba msitaki kunifanya mimi mwewe, wala msinifanye mimi mtoto mdogo. Mwanamke gani usiyekuwa na shukrani, usiyekumbuka fadhila, mtwana shetani mkubwa wewe. Ushasahau ulipotoka, ushasahau ulivyokuja. Ulikuja kama chokola, nikakufadhili, nikakudhamini, nikakusaidia. Matatizo na shida za familia na ukoo mzima nikazibeba. Leo unaniona mimi mpuuzi, unaniona mimi punguani, umeamua kutembea na dereva wangu Jonas, kidume cha mbegu. Umekuja na wewe ukiwa unatizama chini, nikakufikiria, nikakupa kazi nzuri, nikakulipa mshahara mnono, mshahara mkubwa ambao wewe mwenyewe ukuamini macho yako. Lakini leo ukaniona mimi pia ni mpuzi, ukaamua kunisaliti, ukatembea na mke wangu wa ndoa Zamzam. Asanteni sana. Sasa mimi binafsi sitaki matatizo na nyinyi, na niko tayari kuwasamehe, ila kwa sharti hili, nisikilize wewe mbuzi, niko tayari kuwasamehe Zamzam, ila tu kwa sharti hili, naomba mfanye kile kilichowaleta hapa. Fanyeni kilichowatoa nyumbani, mkaja hapa guest. Mmetoka nyumbani, mmekuja hapa guest.
Kuja kufanya kilichowaleta. Sasa fanyeni. Mimi sisijui mapenzi. Wewe mimi sikutoshelezi. Sikutoshelezi, umeamua kumchukua Jonas. Anajua vizuri. Sasa naomba mfanye kilichowaleta. Alafu wewe kuja.
Mume wangu, naomba nisamehe.
Kuja. Kuja hapa, panda. Panda. Kuja. Fanyeni. Fanyeni mnachotaka kufanya. Nitawapasua bongo zenu tafadhali. Msitaki kunifanya nitumie silaha. Tafadhali. Okay. Naomba mkumbatie. Mkumbatie. Tena ngoja niwapige picha. Mkumbatie nimekwambia. Mkumbatie. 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 Mnaniona mimi fala? Mnaniona mimi bwege? Mnaona mimi sina akili. Okay. Mkumbatie. Okay. Okay. Naomba mkumbatie. Naomba mkumbatie. Nataka nipate picha zenu. Okay. Mkumbatie nimekwambia. Lala. Nyinyi mnajifanya nyinyi mnajua mapenzi, si ndio? Naomba mbusu. Weka mdomo wako, weka mdomo wako. Mbusu. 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 Okay. Lala hapo. Lala. Lala nimekwambia. Lala. Mnajifanya nyinyi mnajua. Mnajifanya nyinyi mnajua mapenzi, si ndio? Mnajifanya nyinyi magwiji wa mahaba. Okay? Naomba umbusu. Tafadhali naomba umbusu. Naomba mbusu. Naomba mbusu. Hivyo hivyo. Okay. Hizi picha zinanitosha sana. Zamzam. Zamzam. My wife. Jonas. Dereva wangu mpendwa, unaijua kazi, unafanya kazi zote. Umefanya kazi ya kuendesha gari na umefanya kazi ya kumwendesha mke wangu. Asanteni sana. Mimi nakwenda. Ila Zamzam, naomba unisikilize kwa makini. Utakapotoka hapa ujue pa kwenda. Tafadhali naomba usikanyage nyumbani kwangu. Na mimi ninapotoka hapa na kwenda kumtimua mama yako katika nyumba yangu. Nilimsaidia mama yako kwa sababu yako. Kwa sababu umenikorofisha, usinijue. Pale kwangu ulikuja bila nguo yoyote. Ulikuja kama ulivyo, ulikuja na malonyaronya. Hizo ulizovaa chukua. Lakini zilizobaki kule hazikuhusu. Na mama yako utamkuta majalalani.
Mume wangu, naomba nisamehe mume wangu. Naomba nisamehe mume wangu. Naomba nisamehe mume wangu. Naomba nisamehe mume wangu. Jonas! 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 Jonas!
Nenda wapi hapa? Ama kweli dunia imenifundisha. Nenda wapi sasa mimi? Mungu wangu, nilidhani nimepata, kumbe nimepatikana.